Kwa mfano hata kwenye hii kipindi cha corona pia tunahimizwa kwa wale ambao wanavuta sigara au tumbaku kuacha kabisa matumizi ya tumbaku, kwa sababu pia inashusha kinga zao za mwili. Wajibu wetu kama Wizara ya Afya, kama sekta ya afya, ni kumpa mtu elimu, taarifa sahihi kuhusu madhara ya tumbaku. Akiamua kuvuta au kutumia tumbaku, anatumia wakati akijua madhara yake ni yapi. Watendaji wa Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wadau wengine, ninawataka kupitia upya sheria ya udhibiti matumizi ya tumbaku, kupitia upya na kutuletea mapendekezo ya sheria ya kudhibiti matumizi ya tumbaku ili iendane na mkataba wa kimataifa wa kudhibiti matumizi ya tumbaku. Lakini pia Wizara ya Mambo ya Ndani napenda kutoa rai kuhakikisha wale wanaokiuka miongozo kama vile kuendelea kuvuta sigara kwenye maeneo ya wazi na wale wasioweka alama ya onyo la kutovuta sigara sehemu zenye mikusanyiko ya watu, mfano mahotelini, kwenye baa, vilabu vya pombe, maofisini, kwenye vyombo vya usafiri, mashuleni, vyuoni, kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua stahiki.
Matumizi ya tumbaku kama tunavyofahamu ni chanzo kikuu cha mapato duniani na pia hapa nchini kwetu. Kwa mwaka 2019, Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania iliuza nje kiasi cha tani 42,581 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 334. Hii ni habari njema katika uuzaji wa tumbaku hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua madhara ya tumbaku katika jamii zetu, lakini hatuna budi kuendeleza elimu kuhusu madhara hayo kwa kuwa nchi inahitaji fedha za kigeni katika kuendesha uchumi wake. Hili halina mjadala, hata mshahara tunayoipata inatokana na zao hili tunaloliuza nje ya nchi pia.